Ebana, huu mzigo ni wa moto sana, unaanzia kwenye tukio la ndoa ambapo huyu dada anaitwa Adama anaolewa na Raymond. Lakini katikati ya tukio anatokea mwamba muite Leo. Amevalia mavazi meusi, ameshika fimbo ya ajabu. Gari lake pia linafuka moto. Wageni waliko wakaanza kuogopa. Sasa ni kila mmoja anatafuta njia yake kadri Leo anavyozidi kusogea. Amefika akamkamata Adama na kuondoka naye. Sasa Raymond kapigwa na butwa. Anapokonywa tonge mdomoni Raymond na hana cha kufanya kwa sababu Leo kamzidi sio pesa tu mpaka uchawi. Basi wakaondoka. Adama amefika kwenye jumba la Leo, aamini. Anauliza, Leo, hili lote ni jumba lako? Leo akajibu, sio hili tu, ninazo nyingi, nina utajiri wa kutupa Adama, ila kilichokuwa kimekosekana ni wewe tu malkia wangu. Sasa nimekupata, najiona mkamilifu kwenye hii dunia. Akauliza Adama, sasa itakuwaje kuhusu Raymond? Hawezi kuja kutufanyia fujo? Sahau kuhusu Raymond. Au unataka nimuue? Hapana, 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 achana naye. Sasa Leo na Adama walikuwaga wapenzi kitambo. Je, ilikuwaje wakaachana mpaka Adama anataka kuolewa na Raymond? Miaka michache iliyopita, Leo akiwa ni muhitimu wa chuo kikuu alikuwa na maisha magumu sana Leo, kiasi cha kukosa kodi ya chumba na kupelekea mwenye nyumba kumfukuza. Akarudi kuishi na mama yake mzazi ambaye ni mgonjwa wa stroke, hajiwezi kwa lolote, na baba yake ashafarikigi kitambo huko. Maisha yalikuwa ni magumu kiasi cha kushindwa kujikimu yeye na mama yake mzazi. Maisha yalimwendea kasi sana Leo. Alizunguka huko na kule kusaka ajira na asiambulie kitu. Akiwa katikati ya changamoto zake, anapokea taarifa kuwa mpenzi wake ambaye ndiyo huyu Adama anatarajia kuolewa na mwanaume mwingine. Ikabidi amfuate kumuuliza kama taarifa hizo ni kweli. Adama akakubali ni kweli, lakini ni wazazi wake ndo wamemtafutia mchumba, wanataka kumuozesha, wakidai Leo ni fukara, hana maisha, hawezi kumuoa binti yao. Siku hiyo akarudi nyumbani amechanganyikiwa Leo. Mama yake Leo akajaribu kumtia moyo kijana wake, akamwambia, wanawake ni wengi kijana wangu, kwa nini uhangaike na mwanamke mmoja? Kama hakutaki na kama ameamua kwenda kufuata wenye pesa, achana naye, tafuta mwanamke mwingine ambaye mtaweza kuendana kimaisha. Ebana, lakini mapenzi ya Leo kwa Adama ni makubwa mno. Ikabidi arudi kwa Adama tena amuombe japo watoroke, wakaishi wote mbali na hicho kijiji. Kama kipengele ni wazazi. Adama hakuweza kumwelewa, akagomea wazo lake. Ebana, hicho kitendo kilimuuma sana Leo, na aliporudi nyumbani anakuta mama hali yake ni mbaya zaidi. Ndani hakuna hata senti ya kumkimbiza mama hospitali. Muda mfupi baadaye mama akapoteza maisha. Mwamba alichoka. Hapo ndipo akaamua kufanya maamuzi magumu tu ya kwenda kutafuta utajiri wa makafara huko. Na hiyo ndo siku alipokutana na Black Bishop. Huyu ni mungu wa utajiri, mungu ambaye anatoa utajiri wa kafara. Basi akampatia utajiri mwingi sana Leo. Baada ya kupata utajiri, Leo ndio akarudi kumchukua Adama. Sasa tuendelee na goma letu. Maisha ya Leo na Adama yakaendelea. Wiki kadhaa zikawa zimepita tangu waanze kuishi pamoja katika jumba la kifahari sana. Leo akaenda kabisa na kutoa mahari ya kufuru kwa wazazi wake na Adama. Si walikuwa wanamkashifu kwamba ni maskini? Sasa akawaonyesha kwamba pesa ipo baba, pesa ipo. Lakini Adama bado alikuwa hapati furaha, na kinachomnyima furaha ni namna ambavyo Leo anaishi hivi sasa. Anaonekana ni mtu serious ambaye yuko serious muda wote, amepoa, lakini kuna mambo yake anafanya kwa sirisiri, kitu ambacho Adama anashindwa kuelewa. Huyu mwamba vipi? Amekuwaje siku hizi? Ni tofauti kabisa na namna ambavyo walikuwa wanaishi zamani huko wakiwa wapenzi siku za mwanzo mwanzo huko. Basi anamwambia Leo, umebadilika sana siku hizi mume wangu. Shida nini? Ndiyo tuna utajiri wa kila kitu, lakini furaha hatuna humu ndani. Umepoa sana Leo. Adama hajajua bado kuwa utajiri wa mumewe ni utajiri wa kishetani, na hapo alipo ana stress, maana ni juzi tu ametoka kuongea na Black Bishop ambaye ni mungu wa utajiri wake, na amemwambia inahitajika kafara ya mkewe kipenzi Adama. Japo alijaribu kumwomba Black Bishop labda atafute kafara nyingine mbali na mkewe, lakini Black Bishop alikataa kata kata na akamwambia Lazima umtoe kafara Adama ili kulinda utajiri wako, lakini kuendelea kuwa na nguvu zaidi. Basi na mkewe anavyomgasigasi ndo anazidi kumvuruga kabisa Leo. Basi akaamua atekeleze tu maagizo ya Black Bishop. Akamwomba mkewe, mke wangu, naomba nenda mpaka chumbani kwetu kwenye uchaga wa kitanda kanichukulie fimbo niletee, fimbo yangu ile ndefu. Mkewe akalalamika sana, yaani tupo tunazungumza mambo ya msingi, mambo ya kujengana, kurekebisha matatizo yetu, katikati ya maongezi unaniagiza fimbo. Ina maana hiyo fimbo ni bora kuliko hiki tunachokizungumza. Naenda kuileta, lakini nikirudi tunaendelea na hii ajenda mpaka uniambie, maana iwezekani tuna utajiri, tuna kila kitu ndani, lakini mtu umepoa, umekuwaje sijui. Basi kufika chumbani, ile kuigusa tu ile fimbo, akapigwa shoti ya ajabu, akaanguka kitandani na kupoteza maisha. Basi ndo ikawa hivyo, amekwisha kutolewa kafara mwanadada Adama. Japo imemuumiza sana Leo, lakini hakuwa na chaguo. Akasikia sauti ya Black Bishop ikimwelekeza afanye jambo. Basi katika kulifanya lile jambo akashangaa mwanadada Adama amefufuka katika hali ya utofauti. Sio Adama yule wa uhalisia, sasa hivi amekuwa ni msukule. Kwa hivyo akaambiwa atakuwa anaishi naye kama msukule wake, na chakula chake kikuu kitakuwa ni damu. Kwa hiyo ikawa ni mwendo wa kusababisha ajali ili Adama apate damu ya kunywa. Ebana, tuachane na kina Adama na Leo, turudi mtaani huku. Tunakutana na mwamba huyu mwenye kuitwa Jidena. Ni maskini sana, pia kazi yake kubwa ni kuokota makopo tu mitahani. Na yeye ana mchumba wake wa muda mrefu sana, anaitwa Ifi. Ni mtu wa kanisa sana, ameokoka bidada Ifi. Sasa siku moja akiwa na mchungaji wake, mchungaji akataka kujua habari za Jidena, mchumba wake na Ifi. Anaendeleaje na maisha na mbona hatokei kanisani siku hizi? Mchungaji, najaribu kumshawishi lakini hanisikii, anadai maisha ni magumu, hawezi kuja kanisani huku ana changamoto za kipesa za kuendesha maisha yake. Labda unisaidie, maana mimi nimejaribu kuongea naye sana hanielewi. Jidena akaitwa na mchungaji, lakini maongezi yao hayakwenda vizuri, kwani Jidena hataki tena habari za Mungu, akidai ni Mungu gani huyo ambaye amemuacha miaka yote ateseke na umaskini, mbona asimpatie utajiri? Hana imani tena na Mungu Jidena, na hataki mazoea tena na habari za kanisa. Basi akaendelea na mbanga zake za kuokota makopo Jidena, mpaka siku moja alipokutana na mwamba Leo, akaenda naye mpaka kwake, akapewa msosi ambao hajawahi kuuona duniani Jidena. Sasa alipomaliza kula ile anaaga aondoke, anaambiwa kaa hapo kijana, haraka za nini? Aya, tuambie unataka nini wewe kwenye maisha yako? Nataka nifanikiwe jamani, nataabika sana mtaani huko, maisha ya umaskini yamenichosha, natamani niwe na maisha kama haya ya kwenu, jumba kubwa la kifahari, mna kila kitu ndani, misosi eh? Aliongea kwa uchungu sana Jidena, hadi Leo akamgeukia sukule lake Adama. Wakaambiana kijana anaonekana anaweza huyu. Basi akaambiwa tutakupatia kila unachohitaji kwenye dunia hii, pesa, nguvu. Leo akanyoosha fimbo yake, ebana, likatokea furushi ndani yake kuna milioni 500 za Kitanzania. Akaambiwa Jidena, huu ni mfano tu, nguvu nitakayokupatia utaweza kutengeneza utajiri mkubwa zaidi ya huu. Jidena hakuamini alichokiona, akashangaa ni nguvu ya namna gani hii. Sasa bila kujua kwa nini wanamfanyia yote hayo, akakurupuka Jidena, akaingiwa na tamaa. Anatamani aipate hiyo nguvu yote alionayo Leo. Anajiuliza kama nguvu hii inaweza kuleta milioni 500 kufumba na kufumbua, vipi nikiwa nayo mimi nitaweza kutengeneza utajiri mkubwa zaidi. Roho ya tamaa imemwakia Jidena, na akikumbuka anavyopigika mtaani huko na umaskini, Jidena akajikuta amempokonya Leo ile fimbo, akiamini ndio ina nguvu hizo anazozitumia Leo. Na kweli alivyoichukua tu, na kwa bahati mbaya ule upande wenye nguvu ndo ameuangalizia kwa kina Leo pamoja na sukule lake Adama. Ebana, wakapigwa na shoti wao wenyewe, ikabidi watoweke kwanza. Sasa Jidena ndio akabaki mrithi wa utajiri wote wa Leo, kila kitu kikawa chini yake. Kesho yake jioni Jidena akatoka kwenda kumchukua Ifi mpenzi wake.
Ifi akiwa bado anashangazwa na kujiuliza kaletwa wapi hapa, Jidenna anamwambia vyote unavyoviona ni mali yetu Ifi. Umaskini basi tena mchumba wangu. Ngoja bebi, unamaanisha hili jumba na hizi gari zote na kila kitu kilichoko hapa, hivi vyote ni vya kwetu? Jidenna akajitanabaisha, sio hivi tu, vitaendelea kuja vingi zaidi Ifi. Mungu kaamua kutushangaza mchumba wangu. Sasa ni muda wa kuenjoy na kufurahia maisha, ni muda wa kuogelea kwenye bahari ya utajiri. Ebana, kufika ndani, Ifi akalazimika kumuuliza Jidenna, huu utajiri wote umeupata wapi? Mbona ni ghafla? Ni ghafla sana Jidenna. Jidenna hakuweza kufunguka ukweli kilichotokea mpaka kupata utajiri wote huo. Alichofanya ni kumuongopea Ifi. Oh, mara nimekutana na Msamaria akanipatia mali zote hizi unazoziona. Sasa aimuingia akilini Ifi. Akagoma kuendelea kuishi hapo mpaka atakapoambiwa utajiri huo Jidenna kaupata wapi. Sasa usiku wake akiwa chumbani Jidenna, ikasikika sauti inamsemesha, lakini akiangaza huku na kule haoni mtu anayemsemesha, ni sauti tu. Akaambiwa una siku 5 pekee za kuishi hapa duniani, na ili kujiokoa na kifo ni lazima utoe sadaka ya mchumba wako Ifi, na haitapokelewa sadaka hiyo mkiwa bado mpo kwenye uchumba. Unatakiwa ndani ya hizi siku 5 umuoe Ifi na ndio uweze kumtoa kafara itakayokusafisha na kukutakasa na kukutawaza rasmi kuwa kwenye familia ya Black Bishop. Ebana, hehe. Jidenna kwa anavyompenda Ifi, kusikia anatakiwa amtoe kafara, ebana akapagawa. Hizo taarifa zikamshtusha sana. Akajaribu kuomba msamaha akidai ni tamaa zake tu zimemponza, kama kuna uwezekano basi awachie mahari zao aondoke. Lakini Black Bishop akamwambia hapana, kwa ulipofikia hapana, umekwisha kujua siri zetu, wewe ni wa kwetu. Sasa itakuwaje? Maana mpenzi wake Ifi dini imemkolea mpaka basi. Maana siku ya kwanza tu wameshindwa kuelewana. Sasa itakuwaje akimwambia anataka amuoe na wakati huo hajamwambia siri ya utajiri wake? Kwa hiyo ni kizaazaa upande wa Jidenna. Jidenna akajaribu kukaa na Ifi kuzungumza naye na kumshawishi kwa kila njia, lakini Ifi msimamo wake ukawa ni mpaka amwambie utajiri huo ameupata wapi ndo atakubali kuendelea na mahusiano na Jidenna. Sasa akapata wazo Jidenna. Ifi anaelewana sana na mchungaji wake, na endapo atamtumia mchungaji jambo linaweza kuwa rahisi. Basi Jidenna akampelekea kitita cha pesa mchungaji, akimwomba amshawishi Ifi aweze kukubali kuolewa naye. Mchungaji akakataa ofa ya Jidenna kwa sababu anamjua vizuri Jidenna. Sasa hizo pesa zote amezitoa wapi ghafla hivyo? Jidenna akaondoka kwa hasira kwa mchungaji huku akimtishia kumuua. Mchungaji akamwambia siogope, nitalindwa na damu ya Yesu mimi. Mchungaji haraka sana akamuita Ifi, akamwambia habari za Jidenna, akampa na angalizo, mchumba wako inaonekana ameuza roho yake ili kupata utajiri, na ndiyo maana anatumia nguvu kubwa akuoe. Sasa kuwa makini naye na ikiwezekana muepuke kabisa, atakutoa kafara huyu, maana naona analazimisha sana ndoa na wewe kwa gharama yoyote. Kuna nini? Kuna siri gani hapa? Ebana, kwa Jidenna siku 5 alizopatiwa zimebaki siku 2 tu. Mambo ni mazito. Jidenna siku hiyo hakupata usingizi kabisa. Siku ya 5 ikafika, asubuhi majira ya saa 4 hivi, walinzi wake wanamkuta mwamba yupo hoi, hajiwezi, hawezi hata kuchezesha kidole, anachoweza ni kuongea tu, tena na penyewe kwa tabu kabisa. Akamwomba mlinzi akamfikishia taarifa Ifi juu ya hali yake Jidenna. Ifi akusita kwenda kumuona, ila akaongozana na mchungaji. Basi kufika wanakuta hali ya mwana ni mbaya vibaya. Bwana we, mchungaji akapiga maombi, ikapigwa faya kumsaidia Jidenna, ikapigwa faya kidogo, Jidenna akapata nafuu. Sasa ile wanatoka ndani waondoke kabisa kwenye hizo mali za kishetani ili wakaendelee na maombi huko nyumbani. Wale ma Black Bishop wakajitokeza wote sasa kumalizia kazi. Bwana mchungaji akajikamua, alipiga faya, alipiga faya. Mwisho wa siku akafanikiwa, lakini manusura na yeye apoteze maisha mchungaji, maana alipigwa kombola moja hilo kidogo angebadilika jina na kuitwa marehemu. Ebana, walipoona wamezidiwa nguvu, ma Black Bishop wakatoweka, na hiyo ndo ikawa ponapona ya Jidenna. Jamani, Tamaa mbaya. Tafuta pesa zako kihalali, kubali maisha yako, najua maisha ni hatua. Kubali kufanikiwa kwa hatua ndogo ndogo, usitake mafanikio ya vup, utaingia katika mashimo ambayo ebana itakugharimu kutoka. Mpaka hapa sina la ziada, goma letu ndo limefika mwisho. Hivyo ni kijana wako Augusto Tabib, nikukaribishe kucomment, kulike, lakini kushare, na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps basi usisahau kusubscribe mtu wangu. Bye bye.